Haya. Haya. Sasa nataka nichukue hii nafasi hii, naona kazi iko mzuri sana hapa, tuko na magifts mingi sana hapa. Asante sana, nishikilia kwanza. Sasa nataka nichukue hii nafasi kabla niongee, nikaribishe waheshimiwa ambao wako hapa. Wangapi wanataka kuona waheshimiwa na wawasikize? Asanteni sana. La kwanza nataka nichukue nafasi kukaribisha Mheshimiwa Injinia Obadia Barongo kutoka kule Kisii. Mheshimiwa, karibu.
Luanda hoye! Nikisema Linda Mwananchi mnasema Linda Luanda, na nikisema Linda Luanda mnasema Linda Mwananchi. Sawa? Linda Mwananchi, Linda Luanda. Asante sana. Haya, asante sana wana Luanda.
Na waomba kwa unyenyekevu tusikize waheshimiwa kidogo tu, kwa unyenyekevu tu tuwasikize, kisha tutaongea.
Haya, bana beru mulembe. Haya, jina langu ni Barongo Obadia. Mulisikize kidogo. Mara nyingi sana Kenya Kwanza huwa wanajipiga kifua kwamba kuna uwezekano washinde kura mwaka wa next year. Inawezekana? Haya, kwa hivyo nataka kwamba mahali popote ambao wamekaa tuwapatie signal very clear ya kwamba hakuna uwezekano ya wao kurudi kwa power 2027. Muko tayari? Nataka muonyeshe William Ruto kwa kutingiza kidole kabisa, na muinue hiyo kidole kabisa mahali popote yuko, aone kwamba hakuna nafasi ya kushinda kura ya 2027. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana mheshimiwa, asante sana. Tena ninakaribisha Mheshimiwa Clive Gesairo pia kutoka kule Nyamira. Mheshimiwa, karibu sana Engo. Karibu mheshimiwa. Ile t-shirt yako iko wapi?
Vihiga oye! Luanda oye! Haya vijana, tusikilizane. William Ruto, serikali yako imezoea kugonga wananchi na kuwarudisha kwao kwenye masanduku. Mulijaribu kumgonga seneta wetu, tumemrudisha hapa akiwa hai. Hii serikali vile tulikuzimia Nyota program, tunangoja mwezi ambayo imekushinda, hata nyota yako tunaizima 2027. 2027 tunazima nyota ya nani? Nyota ya nani? William Ruto. Hawa wananchi afya, wakienda hospitali pesa yao ya SHA ulikula, umekula na vibaraka wako. 2027 we hope umesave enough ya kwenda nayo Singapore. Pesa ya mashule mnaiba na wenzako. 2027 ukuwe na enough ya kwenda Singapore. Hawa wananchi hawana kazi, hawa vijana hawana kazi, wanaenda shule wanarudi nyumbani kukaa na wazazi. Hawa vijana wamechoka. Tumeamua mwaka ujao hawa viongozi walio hapa wanatengeneza serikali, serikali ya wananchi, serikali ambayo inaweka maslahi ya wananchi mbele. Wewe umesema hata Kenya hutaki kukaa. 2027 William Samoei Ruto, enda Singapore peke yako. Tunaelewana? Hiyo drone ni yangu, nitaizima. Tuizime. Haya, sisi wote tuonyeshe drone. Ruto one term, Ruto one term, Ruto one term, Ruto one term. Lakini Ruto, surely hata wewe ukiangalia hivi kila siku si Presha inakupanda. Presha ifanye nini? Presha ifanye nini? William Ruto! William Ruto! William Ruto! Asante William Ruto, kwa heri Kenya.
Asante sana mheshimiwa. Sasa tunafuatilia na mheshimiwa wenyu wa kipekee ambaye anatoka hapa tu Busia hapa, Mheshimiwa Daktari Oundo. Karibisheni mheshimiwa, nisikie kwa shangwe na vigelegele.
Bwana Bunyore Esabi mtie Harambee. Sisi tumekuja hapa kama viongozi wa Kenya, viongozi wa Waluhya na wabunge ambao wanawatetea hali yenu katika bunge. Leo tumekuja hapa kuambia watu wote kwa sisi watu wa Western, tukisimama hapa siku ya leo tunatetea maslahi ya Osotsi, tunatetea maslahi ya Orengo, tunatetea maslahi ya Sifuna na wale wote. Na tunataka kuomba wale ambao waliataka Osotsi, wale ambao walipiga Osotsi walikuwa wahalifu, hawakuwa Wajaluo, walikuwa wahalifu. Nataka kuambia watu wote hakuna tofauti ya Mluhya na Mjaluo, sisi wote ni kitu kimoja. Nataka hiyo eleweke vizuri. Jambo la pili, sisi kama Waluhya tutasimama na Wakenya wote, na tukikuja mbele yenu na Sifuna wetu, mimi ni Sifuna, sisi ni tukikuja mbele yenu tunataka tusikizane, tufanye kazi pamoja, kuhakikisha kuwa tumeokoa nchi yetu ya Kenya. Mheshimiwa Ruto amegandamiza Wakenya sana, bei ya maisha imepanda. Miaka michache iliyopita kama ulikuwa na 1000 ungenunua vitu mingi sana. Sasa hizi 1000 inanunua vitu kama 100 zile zilikuwa za siku za Kibaki. Kwa hivyo tukisema harambee, harambee, asanteni sana.
Asante sana. Tena hapa tuko na mheshimiwa tena kutoka Kisii ambaye ametushikilia kule kabisa, mheshimiwa ambaye anasumbuliwa bunge sana, anafukuzwa kila saa, Mheshimiwa Anthony Kibagendi. Wapi nduru ya Anthony?
Asante sana. Thank you DJ, thank you DJ. Harambee! Harambee! Moses Wetangula, William Ruto, Moses Wetangula, William Ruto, Mudavadi. Na hapa Vihiga mnasema gavana ni nani? Gavana ni nani? Na nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Wapi wale watu wa Arsenal? Na mafala wa Manchester United wako wapi? Nyinyi mko kadi? Mko kadi? Mimi naitwa Anthony Kibagendi. Mimi ni yule mjumbe mnajua ameleta shida kwa mambo ya SHA. Na sisi tunawaambia hivi, wewe William Ruto umeharibu uchumi wetu. Wewe William Ruto umeharibu elimu. Wewe William Ruto umehangaisha vijana. Wewe William Ruto umenunua bunge la kitaifa. Na wewe Wetangula, ninakuambia, if you want to suspend me one more time, niko tayari. Umeleta fitina kule bunge, umemfukuza Jack Wamboka kwa sababu sisi tulikushinda kiti ya MCA kwako nyumbani. Nikisema Wetangula mnasema tawe. Sawa sawa. Wetangula, Wetangula. Nataka niwafunze wimbo moja. Beba mkono hivi. Nikisema people power mnasema our power. Nikisema our power mnasema people power. Sawa? People power. People power. Our power. Our power. People power. Our power. Watu wa Arsenal.
Hey. DJ, Arsenal watatoboa kweli? Wamani wako wapi hapa?
Man City wako wapi? Wa Chelsea wako wapi? Na wa Arsenal je? Haya. Asante sana. Wacha nichukue nafasi, naenda kule Ukambani kuita Mheshimiwa Kimilu, Mheshimiwa Joshua Kimilu kutoka Kaiti constituency.